See the word is Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo. Ni neno ni Yesu Kristo.
The word is Jesus Christ.
Na wakati neno unafanya kazi, maana maandiko yanatuambia ya kwamba naye neno akavaa mwili.
When the word is operating, because the scripture says that, then the word get the form, the flesh form.
Neno akavaa mwili akaja kwetu, na sisi sote tukauona utukufu wake kama mwana pekee wa Mungu.
He get the flesh form. Then he came to us, and all of us, we saw his glory as the only Son of his God.
Kwa hiyo tuliokuwa tunamuona kama mwana pekee wa Mungu
So as we saw him as the Son of God, he's the Word of God.
ni neno la Mungu, ni neno la Mungu.
The Word of God.
Na wakati mwana wa Mungu anahubiri,
When the Son was preaching, after preaching, he said, I'm going, but I'm making you, I'm letting the Holy Spirit to come to you.
baada ya kuhubiri akasema ninaondoka, lakini nawaletea msaidizi, nawaletea msaidizi atakayewasaidia, atakayewasaidia.
I'm letting the helper to you to come to you, who will help you, who will help you.
Kwa hiyo pale unaona Yesu Kristo ndiye neno la uzima.
So you see there, Jesus Christ, He is the word of life, isn't it?
Yesu Kristo ndiye neno la uzima.
Jesus Christ is the eternal word.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni mtendaji kupitia nguvu za Mungu.
The Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, He is the operator through the powers of God.
Roho Mtakatifu ni kiunganishi
The Holy Spirit is a intermediator between the word, between the word, between the word, between the word, between the word and God the Father.
kati ya neno, kati ya neno, kati ya neno, kati ya neno, kati ya neno na Mungu Baba. Kwa hiyo hata kwenye maisha yako unapozungumza kwa habari ya neno la Mungu, unaweza ukawa na neno la Mungu lakini lisikusaidie.
So in your life, when you talk about the word of God, you can have the word of God, but it can't help you.
Na ndio maana kuna watu wataalamu,
And that's why there are people, technical people.
kuna watu wataalamu ukimkuta ukimuuliza anaweza akasema kila silaha,
They are technical people. When you ask him, he can say, every weapon, every weapon, every weapon which will be upon me, it won't be successful.
every weapon, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Mwache alale.
Let me sleep.
Wachawi wakienda
When the witch go there, they are successful.
wanafanikiwa. Unajua, hivi neno ni uongo?
Then you ask him why? This word a lie?
Neno la Mungu si uongo, wala hajawahi kuaga uongo.
The word of God is not a lie. And he never lied.
Lakini kuna kitu linahitaji ili litimie kwenye maisha yako.
But it needs something. For it to fulfill in your life, it needs something.
Linahitaji kitu fulani ili litimie kwenye maisha yako.
For it to be fulfilled in your life, somebody, open your Bible in Luke, Luke verse 1,
Hebu mtu mmoja, hebu tufungue Biblia yako, kitabu cha Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza.
Luke chapter 1, Luke chapter 1, chapter 1, Luke
Fungua Luka sura ya kwanza, tuanze mstari wa 32.
32, verse 32. Start there.
Let me read. Ngoja nisome.
Okay.
Kitabu cha Luka.
Luke
Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 32. Hebu fungua Biblia yako.
verse 1.
Anasema huyu atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
Amen.
Mstari wa 34, Mariamu akamwambia litakuwaje?
So Mary told him, how will it be?
Mstari wa 34 tusome.
So verse 34.
Mariamu
Mary asked.
akamwambia malaika, litakuwaje neno hili?
He asked the angel, how will it be?
Neno lipi?
Which word?
Unaweza kujiuliza neno lipi?
Can I ask yourself which word?
Ukisoma hii Biblia vizuri, maandiko yanasema malaika wa Mungu akapewa neno na Mungu,
When you read this Bible well, the scripture says, the angel of the Lord, the God gave him the word.
akapewa neno na Mungu, akamwambia nenda mpelekee mwanamama mmoja anaitwa Mariamu, mpe hilo neno.
He was given the word. He told him, go. Go to Mary. He is called Mary. Give her this word to receive.
Alipokea hilo neno.
Then I receive this word.
So Mariamu akapokea neno, kama wengi wetu tulivyopokea maneno mengi, kama wengi walivyopokea maneno ya kinabii,
So Mary received. As we used to do, all of us here, as we used to do receiving the prophetic word, she received.
akapokea na yeye. Lakini Mariamu alikuwa na akili kubwa, akamuuliza malaika, kweli umenipa neno hili?
But Mary, she was so intelligent. She asked the angel, it is true that he gave me this word.
Neno ni kweli umenipa?
You gave me indeed.
Ni kweli nimelisikia na umeniambia limetoka kwa Mungu, lakini hili neno litakuwaje?
I heard it. And he told me it come from the Lord. But about with this word, how will it be?
Unaweza ushawahi kujiulizaga hivyo?
Have you ever asked yourself that?
Ushawahi kujiuliza kwenye maisha yako?
Have you asked yourself?
Ushawahi kujiuliza kwenye maisha yako?
Have you asked in your life this kind of question?
Swali kama hili. Maandiko yanasema Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili?
The scripture says, Mary asked the angel, how will this be?
Litakuwaje neno hili?
How will this be?
Litakuwaje neno hili?
How will this be?
Litakuwaje neno hili?
How will this be?
Yeah.
Inawezekana umesoma maandiko matakatifu
It is possible you have been reading the scriptures, or you have been given the scripture to stand on.
au umepewa mstari wa kusimamia, umekuwa unaumwa ukaenda kwa mtumishi wa Mungu
You have been going to the servant of the Lord to be prayed for.
akakupa mstari wa kusimamia, akwambia ukisoma huu mstari matatizo yameisha.
He gave you the scripture to stand for. He tell you when you read this word, you'll be relieved.
Lakini ushawahi kumuuliza neno kama hili kwamba hili neno litakuwaje?
But have you asked this kind of question to him? That how will it be?
Inawezekana hujawahi kuuliza, lakini maandiko yanatuambia Mariamu yeye alimuuliza malaika.
Yeah, maybe you never asked. But this word says, Mary, he asked his angel.
Haikujalisha kwamba malaika ametumwa na Mungu,
It doesn't matter that God sent the angel.
lakini alichofanya yeye alipokea neno, alafu akamwambia hili neno litawezekanaje?
But what she did, she received, and she asked, how will it be?
Hili neno litakuwa kuwaje?
How will it be?
Hili neno litakuwa kuwaje?
How will it be?
Hebu mstari wa 35 tusome pale, tuendelee.
Let's read 35, verse 35.
Hebu tusome wote, 1 2 go.
Man.
Kila mmoja mwangalia Biblia yako.
Angalia, look at your Bible.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu.
The angel answered. He told her, the Holy Spirit, say the Holy Spirit, say the Holy Spirit will come upon you, will come upon you.
Hebu sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Atakujilia juu yako. Umeona jambo la kwanza, malaika alimpelekea Mariamu neno.
You see the first thing, the angel, he taken to Mariam that word.
Tayari Mariamu ana neno.
So already Mary had the word.
Tayari Mariamu analo neno la Bwana.
She had already the word of the Lord.
Lakini Mariamu anauliza, hili neno ni kweli?
But Mary asked, what about this word? Is it true?
Limetoka kwa Bwana?
Is it coming from the Lord?
Hili neno ni kweli?
Is it true?
Ni Bwana akasema, ninakubali, lakini linawezekanaje?
Is the Lord said? I agree. But how will it be? How will it be?
Malaika akamwambia,
The angel said, the angel told, the Holy Spirit will come upon you.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Nami nakwambia jioni ya leo, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
And I tell you this evening, the Holy Spirit will come upon you.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
The Holy Spirit will come upon you.
Na akija juu yako, kila jambo lililokuwa haliwezekani litawezekana.
When he come upon you, everything which was impossible, it will be possible.
Kila sheria ya kishetani
Everything, everything of every demonic which is tied your life will be relieved in the name of Jesus.
iliyofunga maisha yako itaachia kwa jina la Yesu. Usiniulize itakuwa kwaje, lakini tunachokijua Roho wa Mungu atakujilia juu yako.
Don't ask how will it be. But I know the Holy Spirit will come upon you.
Na anasema tena, baada ya Roho wa Mungu kukujilia juu yako, nguvu zake aliye juu.
And he's saying again, after the Holy Spirit come upon you, the power from him which is above, not only the Holy Spirit, but with his power which is above.
Umeona, si Roho Mtakatifu peke yake, bali na nguvu zake aliye juu. Hebu tusome tena pale 35, soma kwa makini.
Let's read again. 35.
Baada ya Mariamu kumuuliza malaika, hili neno litakuwaje?
After Mary asked the angel, how will it be?
Hili neno litakuwaje?
How will it be?
Ule mstari umepewa kusimamia, utakuwa kwa kuwaje?
You've been given the word to stand on. How will it be? How will it be?
Unaweza ukatokea unaumwa nikakwambia umepona.
Maybe you are sick and I tell you that you are healed.
Usiende tu niambie inakuwa kuwaje.
Don't ask me how will it be.
Ni kweli nitapona ponaje?
Say how will I be healed?
Kwa maana kwa wanadamu haiwezekani.
Because in human nature it is impossible.
Unaweza ukakuta umefungwa na shetani, nikakwambia utaachiliwa.
Maybe you are tied by the devil and I tell you you'll be relieved.
Unatakiwa uniulize nitakuwa kuwaje ni neno, utapewa maelezo jinsi itakavyokuwa.
You will ask how will it be? You'll be given the explanation.
Lakini Wakristo wengi hawaulizi.
How will it be? But many Christians, they don't ask.
Wakishaambiwa tu umefunguliwa na imetosha.
When he said you have been untied, they said thank you, it is enough.
Inatakiwa uulize pia kwamba hili neno litakuwaje.
You have asked too that how this one will be.
Akikwambia simamia mstari huu, wewe muulize tu, huu mstari unakuwa kuwaje?
When he says stand on this scripture, ask him how this will be.
Utakuwa kuwaje?
How will it be?
Akuelezee mambo ya rohoni.
Let me ask to explain the spiritual things, because the scripture says you translate things, the spiritual things, in the spiritual realm.
Maana maandiko yanasema tutayatafsiri mambo ya kiroho kwa mambo kwa jinsi ya kiroho. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio kama unanielewa.
I don't know if you understand me.
Kwa hiyo malaika akamwambia
So the angel told,
Roho Mtakatifu tayari neno analo.
the Holy Spirit, she has already the word, as you have, that you will not be the tail, but you'll be the head.
Kama wewe ulivyo na neno kwamba hautakuwa kichwa, hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa. Unalo neno kama hilo wewe, lakini halijawahi kutimia.
You had the word already, but it have never lived.
Lakini nataka leo litimie kwa jina la Yesu.
I want it today to happen.
Kama.